Heri na baraka ya sikukuu ya Christmas. Nimeonelea nitumie fursa hii fupi kumtakia kila mmoja wenu heri na baraka ya sikukuu hii. Na japo ni sikukuu ya Wakristo, lakini ujumbe wangu katika sikukuu hii unamhusu mtu yeyote, na ujumbe huo unahusu upendo. Lakini kabla ya kugusia kilichomo kwenye ujumbe wangu, ningependa tu kukumbusha kwamba kwa muda mrefu huko nyuma, kila inapojiri sikukuu ya Christmas, binafsi nimekuwa nikitumia nyenzo mbalimbali kufikisha salamu hizi, ikiwa ni pamoja na mitandao ya kijamii kama Twitter, Instagram, Facebook na pia kuandika salamu kwenye blog. Lakini sasa hivi kwa kipindi hiki, Christmas hii ya mwaka huu imejiri wakati nimekuwa nikijihusisha na utengenezaji wa video kwa ajili ya channel yangu hii ya YouTube. Kwa hiyo nikaona pengine ni vizuri mwaka huu niwasilishe Christmas hii, niwasilishe salamu zangu kwa kupitia channel hii. Lakini kama nilivyosema, si ujumbe wa kidini, bali ni ujumbe unaohusu upendo. Na kwa uelewa wangu, takriban kila dini inasisitiza upendo. Kadhalika, kwa mtizamo wangu, upendo ndio imani muhimu zaidi katika madhehebu yoyote yale. Kwa huo ni mtizamo wangu, inawezekana sio sahihi kwa mujibu wa watu wengine. Nadhani upendo, wanasema kwenye upendo pana Mungu, penye upendo pana wengi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio kitu ninachotaka kuongelea kwa kifupi. Na upendo ambao nataka kuongelea ni wa aina mbili: upendo wa kujipenda mtu binafsi na upendo wa kupenda wengine. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinategemeana, kwamba ili uweze kuwapenda watu wengine sharti ujipende wewe mwenyewe. Kadhalika, ili uweze kujipenda wewe mwenyewe kuna umuhimu wa kuwapenda watu wengine, na nitafafanua. Na kwa nini ujumbe huu ni muhimu katika sikukuu hii ya Christmas? Kwa sababu moja ya vitu vilivyotawala maisha ya Bwana Yesu Kristo ilikuwa ni ujumbe wa upendo. Katika maisha yake Bwana Yesu Kristo alihubiri sana kuhusu upendo. Kimsingi, japo mimi si mjuzi sana wa dini, alipowahi kuulizwa kuhusu amri kuu, alitamka kuwa amri kuu ni upendo. Kwa hiyo ikawa imehitimisha jumla ya zile amri 10 za Mungu katika imani ya Kikristo zimehitimishwa na neno moja, upendo. Kwa maana ukiwa na upendo huwezi kufanya yale yatakayo yasiyompendeza Mungu. Hiyo ni katika mantiki ya kidini, muktadha wa kidini. Sasa upendo ni muhimu kwa maana ya kwamba nimesema upendo kwa taswira kwamba ili uweze kujipenda ni muhimu pia kuwapenda watu wengine. Lakini ili uweze kuwapenda watu wengine inabidi uweze kujipenda. Sasa iko hivi. Kwa mfano, ili uweze kujipenda ni muhimu jamii iliyokuzunguka iwe angalau inatengeneza mazingira ya kuweza wewe kujipenda. Na hili linaweza kuwa nje ya uwezo wako, lakini kitu kuwa nje ya uwezo wako hakimaanishi kwamba huwezi kuwa na mchango katika kukibadilisha. Kwa mfano, katika Tanzania yetu ya sasa hivi ni vigumu kujipenda endapo akili na mawazo yako yameelekezwa kwenye ubuyu kwa mfano, au kwenye migogoro ya kisiasa, kwamba kwa sababu wewe ni mtu wa CCM ambaye unajali upendo lakini unawachukia wapinzani. Kwa hiyo hiyo ina contradict position yako kwamba huwezi kuwa mtu wa upendo. Ni kama viongozi wetu wa dini, hizi dini zetu za sasa hivi, wengi wanahubiri makanisani mwao kuhusu upendo, lakini watu hao hao wanaohubiri kuhusu upendo wanashirikiana na utawala ambao unakandamiza watu, unaumiza watu, kiasi kwamba hawa watu wameshindwa kuhubiri upendo hadharani kwa kuhofia, na sio tu wameshindwa, lakini baadhi waliojaribu kuhubiri kuhusu upendo wamechukuliwa hatua. Hiyo sio mada ya leo, kwa sababu leo ni siku ya sikukuu, kwa hiyo tusingeingia sana kwenye mambo ya. Kwa hiyo ili uweze kujipenda wewe mwenyewe pia inategemea mazingira yanayokuzunguka.
ambayo haya ya mazingira yatachangia jitihada zako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama jamii inaelekea kwenye upendo, kwa sababu pamoja na upendo kunaleta uzalendo, panaleta mshikamano, umoja, ushirikiano na vitu kama hivyo, na hivi vinamwezesha mtu mmoja mmoja katika nafasi yake kuwa na mchango muhimu katika jamii yake. Lakini kwa kuwa ni hatuko katika nafasi ya kushawishi watu wengine wafanye yale tunataka kufanya, kwa hiyo ni muhimu kuwekeza katika sisi wenyewe. Kwa hiyo ni muhimu kuwekeza katika upendo, kujipenda wewe mwenyewe, kujielimisha, kwa sababu elimu itakufungulia milango ya hata kuwaelewa watu. Hata mtu mwenye elimu anakuwa katika nafasi nzuri, kwa mfano kwenye mijadala, kuto panic, kutokuwa na kukimbilia kwenye matusi, na pengine kuwa na mijadala inayotumia zaidi hoja badala ya nguvu. Kwa hiyo hizo ni moja ya nyenzo za kuji empower, tunasema kujijenga wewe mwenyewe katika jamii. Kwa hiyo huko ni kujipenda. Kwa hiyo kujipenda huku kutakupa nguvu ya kuweza kuchangia mabadiliko katika jamii, lakini inaanzia katika level ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kama kutakuwa na upendo katika level ya mtu mmoja, then katika level ya familia, baadaye itakuwa katika level ya jamii na hatimaye katika level ya taifa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwekeza katika kujipenda sisi wenyewe, lakini pia tutafsiri huo upendo kwa wenzetu wanaotuzunguka. Huo mimi ndio ujumbe wangu leo katika siku hii ya Christmas. Moja ya vitu ambavyo naweza kuahidi katika mwaka ujao 2020 ambao utakuwa ni siku 7 kutoka hivi sasa, ni kuwekeza zaidi katika eneo hili ambalo Waingereza wanaita personal development. Yani kwa Kiswahili tafsiri sio rasmi ni jinsi ya kuwa mtu bora. Hivi vitu kama jinsi ya hiyo tunavyosema labda pengine kujipenda, njia rahisi za kujipenda, jinsi ya kupenda watu wengine, jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali katika maisha. Natumaini vitu hivi vinaweza kutusaidia sote kama jamii kupiga hatua na kujenga taifa tunalopenda kuwa nalo, kuwemo na tunalotarajia au pengine ambalo tungependa kuwa nalo. Kwa hiyo basi nitumie tena fursa hii kuwatakia nyote heri na baraka ya sikukuu ya Christmas, nikitumaini kwamba ujumbe huu wa upendo sio tu utawafikia, lakini pia nanyi mtafanya jitihada ya kuusambaza kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukumbuke kuwa upendo ni muhimu pengine kuliko imani zetu za dini, na kwa upande mwingine dini pengine muhimu zaidi ya zote ni upendo. Wanasema kwamba utawezaje kumpenda Mungu ambaye humuoni kama humpendi nduguyo, rafiki au jamaa anayekuzunguka? Kwa hiyo ni muhimu, nasisitiza tena kuhusu umuhimu wa upendo, na nawatakia tena heri na baraka ya sikukuu ya Christmas na maandalizi ya ujio wa mwaka mpya 2020. Kwaherini na asanteni.